Taking over. Omonto naro ogure nsa tata ekwende convoy.
Na watazamaji, wenyeji kutoka kwenye eneo la KEUMBU kutoka kule Kisii County bado wanaendelea kujutia vitendo ambavyo walivifanya kwa timu ya Linda Mwananchi, wakati Edwin Sifuna pamoja na viongozi wengine mbalimbali kutoka kule Kisii County walikuwa wameingia ground katika ziara zao za kisiasa za Linda Mwananchi Rallies. Baada ya mavamizi kwa hii timu ya Linda Mwananchi Rally, sasa watu wa KEUMBU ndio wameanza kukumbana na masaibu ambayo hawakuwa wanayatarajia kabisa. Ule uhalifu ambao waliufanya, uhalifu wa dakika zisizozidi dakika 10, sasa umeanza kuwagharimu maisha yao ya kila siku. Biashara haziendi tena, usafiri umekwama, kila kitu sasa hivi pale KEUMBU, watazamaji wangu, kimekuja kuharibika kabisa, kwa sababu wananchi, wasafiri, wafanyi biashara wamekuja kuboycott, wamekuja kugoma kutosimama kwenye lile eneo. Pia wanabiashara wamegoma kufanya biashara yoyote kwenye lile eneo, wakihofia maisha yao, wakihofia mali zao kutokana na hizo fujo na ghasia ambazo zilisababishwa na wale wapinzani wa timu ya Linda Mwananchi. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina, watazamaji wangu, na kuomba uweze kulike hii video ndiposa hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi na waweze kujua vile hali ilivyo sasa hivi kule KEUMBU, Kisii County, kwa sababu walidhani ya kwamba walikuwa wameshinda, walioneshana ubabe wao kwa kumvamia Edwin Sifuna mpaka wengine wakajeruhiwa na mtu mmoja akapoteza maisha. Kile ambacho hawakujua ni baada ya hapo wataendelea kuishi vipi, kwa sababu huenda wamekuwa wakiishi na amani, biashara zimekuwa zikiendelea kama kawaida, lakini makosa kubwa ambayo waliyafanya ni kumvamia Edwin Sifuna. Edwin Sifuna, watazamaji wangu, si kiongozi ambaye unaweza tu kumvamia hivi hivi na and get away with it. Sasa unaona madhara yake. Timu ya Linda Mwananchi, watazamaji wangu, ni timu ambayo inapendwa, sio kule Gusii Nation peke yake, sio Mulembe Nation peke yake, sio Luo Nyanza, sio Central, sio Nairobi, sio Mombasa, sio Eastern. Yani ni timu ambayo, watazamaji wangu, inamwakilisha mwananchi wa kawaida, ina represent sauti za mwananchi. Na sasa yoyote ambaye anaonekana kuja kuvamia hii timu ya Linda Mwananchi anaonekana kama adui wa maendeleo, anaonekana kama mtu ambaye hataki change, hataki uongozi bora tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Sasa watazamaji wangu, baada ya Edwin Sifuna kuvamiwa, serikali ilianza kuwakamata wale ambao walisababisha huo uhalifu, lakini Waswahili walisema ya kwamba maji yakimwagika hayazoleki. Tayari uharibifu ulishafanyika. Na ulifanyika kwa njia gani, watazamaji wangu? Ulifanyika kwa kuathiri biashara za wale mama mboga ambao wako pale, yule mtu ambaye amekuwa akifanya biashara yake ndogo pale, iwe ni ya duka, iwe ni ya kuuza bidhaa barabarani, kuuza nyanya, kuuza tomato. Sasa hivi hizo biashara, watazamaji wangu, pale KEUMBU ni biashara ambazo zimelemaa kabisa, kwa sababu magari kitu cha kwanza hayasimami. Kama ni mwanabiashara alikuwa anakuja KEUMBU, sasa hivi hakuji kwa sababu there is nothing happening. Unaona shughuli za biashara zimetatizika kabisa, mpaka sasa imefikia mahali wanasema ya kwamba watu wa KEUMBU wanasema ya kwamba kama hamtaki kutununulia basi msipite kwenye hii barabara, kama hamtaki kutununulia hata msisimame hapa mpaka mbadilishe msimamo wenu. Kama mtasimama mnunue ama mtumie barabara zingine tofauti. Sasa unaona watazamaji wangu, hauwezi ukawalazimisha watu wakuje kununua bidhaa zako. Ni wewe ukuwe na tabia ambazo zinaoneshana unataka kununuliwa, lakini sio kwa kulazimisha. Sasa unaona imefikia mahali wamama wanalalamika, wanaomba msamaha, wanataka biashara zirudi kama kawaida. Wanasema ya kwamba sio wao walifanya hivyo visa vya uhalifu, sio wao walivamia timu ya Linda Mwananchi, ilikuwa ni wengine kutoka maeneo mengine, Goons walisafirishwa wakaletwa pale. Mbona wakakubali goons wakuje kuwavamia timu ya Linda Mwananchi kwenye eneo lao? Mbona hawakupinga? Hii ina maana ya kwamba hata wao walikuwa ndani ya hiyo timu, walikubali, kwa sababu sio mara moja na sio mara mbili. Tumeweza kuona vile ambavyo mpaka kwenye haya mavamizi ya timu ya Linda Mwananchi kulikuwa na wanawake hawaogopi kabisa, wanasema piga mawe, chapa hao. So ni jambo ambalo sasa hivi wanaona ya kwamba lilikuwa ni lidogo, lakini limekuja kuwagharimu maisha yao ya kila siku. Biashara haziendi tena, Unaona barabara iko very clear, magari yakisimama hata hakuna mtu ana shughuli. Unaona sio eti magari hayasimami, yanasimama, lakini abiria hawana haja na kununua, kwa sababu Kenya haiwezi kuendelea kuongozwa na goonism. Siasa za goonism haziwezi zikakubalika hapa nchini Kenya. Unaweza simama pale ujipate tena umeanza kuporwa, kwa sababu ni eneo ambalo sasa hivi limebandikwa jina mbaya. KEUMBU sasa hivi iko na sifa mbaya, watazamaji wangu. Mbona ikamvamia Edwin Sifuna? Ni makosa gani ambayo Sifuna alikuwa amefanya? Ni makosa gani ambayo timu ya Linda Mwananchi ilikuwa imefanya? Ama tu ni kuingia Kisii County kufanya ziara zao za kisiasa kwa njia ambayo ni ya amani? Kila mwanasiasa ako na uhuru wa kuzuru maeneo yote, ako na uhuru wa kuingia eneo lolote lile hapa nchini Kenya na kufanya kampeni zake, auze sera zake, auze ajenda zake na aondoke. Mwingine naye hakuje afanye hivyo hivyo. Lakini siasa za goonism, unataka kudhibiti wapinzani wako kwa kutumia goons, wapigwe mawe. Unataka kutumia nguvu ambazo uko nazo ili kupigana na wale wengine ambao wanapinga serikali ili kuwatishia ama kuendelea kuwakandamiza wasiendelee kukutana na wananchi. Hilo halitawezekana, watazamaji wangu. Wananchi ndio wako na nguvu. Hata wale viongozi ambao wako uongozini sasa hivi walipewa hiyo mamlaka na wananchi. Na 2027, watazamaji wangu, kuna viongozi najua kabisa hawatakuwa wanarudi tena kwenye nafasi zao, kwa sababu wamekuja kuwasaliti jamii, wamekuja kusaliti wananchi. Badala ya kusimama na wananchi kuwatetea, kutaka maendeleo, wanawatumia hao wananchi kama goons. Wanapewa kitu kidogo, wanafunga barabara, wanapiga wengine mawe, na hao hao ndio viongozi ambao wamekuja kuwatetea. Yaani sijui ni nini ambacho wananchi wanasahau haraka. Yaani unakuja kumpiga yule ambaye amekuja kukutetea, na yule ambaye amekupea hiyo pesa upigane, yeye hawezi akakutetea. Akikupea hiyo pesa atakupea mpaka lini? Kwa sababu ataendelea kukuongoza kimabavu, kwa sababu amekufunza kukupatia pesa. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa seneta wa Kisii County, mmoja ya viongozi ambao walikuwa ndani ya hiyo timu ya Linda Mwananchi, akisimulia vile hali ilikuwa wakati walifika pale KEUMBU katika ziara zao za Linda Mwananchi Rally. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena uweze kulike video na pia uweze kusubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
What actually happened is that, yes, when we arrived in Kisii Town, it was an astounding function. It was very good. There was no issue. People spoke. And when we were now leaving, getting out of Kisii Town and going to Keroka is when we found this group of more than 1,000 young men and individuals with arrows, bows, and jembe sticks, shouting two-term and saying we are abusing their MP, Zaheer Jhanda, who's my friend. And that is how the skirmishes began. As a result, when now we were escaping from Keroka itself, I mean from KEUMBU, is when the young man, Mapinduzi, who died. Actually, what happened is that when the vehicle he was in was getting over, when you are driving through KEUMBU, there's a market there. And when you're driving over the market, there are bumps. So because we were under so much speed, when the vehicle they were using, and he was actually in the vehicle because he was one of the sound people, he then slipped and he fell out and he hit his head on the floor. I was just ahead of him. A stone came through. I was sitting in Justice Maraga's car. It was me and Justice Maraga, because when we travel, we travel in groups.
Yes.
And if you saw even the whole rally, I was always sitting with him. And there was a stone which hit Justice Maraga's car from the back and the side. The stone crossed over to where I was in the middle, and the security guy in the front was not affected. Then there was another security guy on the right. And we then managed, somehow our driver managed to go around the guys who were carrying the stones. They did not hit our windscreen. And then we left. And as we passed the place, we then went to Keroka. In Keroka, there were also goons organized. Only that our team overpowered them and chased them away from town, in fact, to some two schools. And also the good thing, what happens, the people arranging the goons these days, what they do, those goons who were in Keroka were being called by, of course, none other than the people who are against us, being told to go and be given handouts so that they also don't attend the rally, because it looks like our rallies have really been affecting somebody. But somehow, we finished.
Yeah. So when you say that Our team overpowered them. Who is this?
I mean, you see, when we travel, when we are in groups, we have security. It's not that we travel alone. So when we were getting into Keroka, that's when this group which was going to attack us started, were being pushed away by the crowd and by our security. Finally, they left.
Who is part of your security?
We have, like me, I have a bodyguard. You know, I have a bodyguard. All MPs have bodyguards. We have private security guys with arms and everything. We have security people.
Okay.
Yeah.
Na watazamaji, yale mambo ambayo yanashuhudiwa sasa hivi pale KEUMBU iwe funzo kwa wengine ambao wako na huu mtindo wa kutumika kama goons, ambao wamekuwa wakilipwa ili wavamie timu ya Linda Mwananchi ama timu yoyote ambayo inapinga serikali, kwa sababu at the end of the day watabaki pale ground na ni wao wataathirika, wao ndio wataendelea kuumia. Kwa mfano sasa hivi unaona watu wameboycott pale KEUMBU. Unaona hakuna mtu ambaye ananunua bidhaa zao. Wewe unashinda pale the whole day. Kawaida ulikuwa unatengeneza kama 2000, saa hii hata 500 huwezi ukapata, na inaendelea hivyo, bado wananchi wanaendelea kuboycott. Haujui itaendelea mpaka lini, na unajua inaweza endelea hivyo ikuwe mpaka forever. Wananchi waseme ya kwamba hilo ni eneo la goons, tunaweza kuvamiwa tukifika hapo. Hilo ni eneo ambalo hakuna usalama wa kutosha. Sasa hata magari yatakuwa hayasimami, yanajua ya kwamba hapa tunaweza kuvamiwa, hapa ni eneo hatari kwa usalama wa abiria wetu. Sasa jambo ambalo nimekuelezea mtazamaji wangu, walilifanya kwa dakika chache, wakaona ya kwamba wameshinda kwa sababu walikuwa na serikali. Sasa ndio hao, serikali iko wapi sasa hivi iweze kuwasaidia kurudisha wateja wao? Saa zingine ni wananchi wanajikosea, wanasahau ya kwamba vile ambavyo wamekuwa wakiishi kwa amani, vile ambavyo jamii moja imekuwa ikiishi na jamii nyingine kwa amani, wanakuja kutofautishwa kwa sababu ya misingi ya kisiasa. Siasa zinakuja kuleta uhasama kati ya rafiki yako ambaye mmekuwa mkifanya biashara na yeye, kati ya rafiki yako ambaye mmekuwa mkisaidiana. Kwa sababu ya siku hii moja tu, kwa sababu ulilipwa kama goon, unaenda kuharibu mali za mwenzako, unaenda kuharibu biashara za mwenzako, alafu the following day unataka kwenda kurudi pale. Haiwezekani watazamaji wangu, siasa zisije zikatuharibia uhusiano wetu na viongozi ambao hawajatukosea, kwa sababu hata wale ambao walitumika kuwavamia kina Edwin Sifuna, wakiulizwa wao kibinafsi ni makosa gani ambayo kina Edwin Sifuna walikuwa wamefanya, hawawezi wakajibu hakuna makosa. Wewe ulikosewa vipi na Edwin Sifuna? Hauwezi ukasema Sifuna alikukosea nini, Orengo alikukosea na nini ndio uende ukapige gari lake mawe. Nakomea hapo watazamaji, lakini hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Kama wewe unatumia ile barabara ya pale KEUMBU kwenye eneo bunge la Nyaribari Chache, ambapo mbunge wa hilo eneo Zaheer Jhanda ni mmoja ya viongozi ambao waliweza kufika kwenye ofisi za DCI kuhusiana na hayo mavamizi. Kama umekuwa ukitumia hiyo barabara ama kwenye hayo maeneo sasa hivi hali iko namna gani? Biashara zimerudi kama kawaida ama bado wanabiashara wanaendelea kulalamika ya kwamba biashara zimelemaa na usafiri haupo tena baada ya mavamizi kwa timu ya Linda Mwananchi Rallies? Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndipo sa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.